Unajua saa moya mu maisha
It's not just every day you wake up, you drive the car, you go to work, you come back. There is a time you need to sit, you see, you examine yourself, how you are living.
haina kama ya kwamba unalamuka unaenda unatembesha gari unaenda ukaji na unarudia, na inapendeza saa moya mu maisha unatazama, unaikala kwanza, unafikiria.
Just try to see your life.
Tazama kwanza maisha yako,
Is there anything I need to change?
kuku kitu kile unapasha kuchanger.
Hallelujah.
Amen.
In my way of living,
Namna yangu ya kuishi, namna yangu ya kusema,
in my way of speaking, in my way of living with other people,
namna yangu ya kuikala pamoja na watu wengine,
in the way I'm working.
namna yenyewe niko natumika.
Maybe it is in your health you want to change.
Mara nyingine ni ndani ya santé yako unapenda kubadilika.
Every area of our lives,
Muma area maangozi yote ya maisha yetu inapendeza tubadilike.
we need to change. If you don't need to change me, I really need to change.
Ha, kama wewe upende kuchanger, mie napenda langu kuchanger
And I pray every day, God help me.
na niko naomba Mungu anisaidie.
There are so many things which are not going ahead because there is no change.
Kuko vitu mingi vile abiendelee mbele njuu ya maana hakuna changement.
You need to realize where you are supposed to change.
Inapendeza unatazama ni wapi kwenyewe unapenda kubadilika.
And a change does not start with another person. It is supposed to start with you.
Na changement haipashe kuanzia kwa mtu mwingine, inapendeza yanzie kwako.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
These four lepers,
Hawa watu walikuwa na ugonjwa wa ukoma,
they were talking one language.
walianza kusema mulugha moya, wanasema hivi, inapendeza tutoke pa hii fashi,
They said that we need to leave this place. We need to leave this place.
inapendeza tutoke pa hii fashi, hii haiko fashi mzuri, hapana.
This is not a good place. And they say, where are we going to go now?
Sasa na wanasema sasa tutaenda wapi?
Hallelujah.
Amen.
Amen.
In the city, there is hunger. People, they don't have anything to eat.
Mule ndani ya muvili mule muku njala, watu wako natafuta vyakula.
On the other side is the enemy who caused the hunger.
Ng'ambo hii ng'ambo ingine kuku ennemi mwenyewe ule analeta njala huko.
That was the source of the problem in Israel.
Hii ule njo alikuya njo shaba ya hii shida ilikuya ndani ya Israeli.
They said,
Na wanasema
if we stay here, we're going to die.
kama tunaikala hapa na tutakufa.
If we go in the city, we're going to die with hunger.
Na kama tunaenda tena mule ndani ya ville tutakufa tena vile vile na njala.
Let us go straight to the enemy.
Acha twende direct kwa ennemi.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Let us focus on the enemy who caused all this.
Inapendeza tuangalie tuende kwenye kule ennemi kule eko.
They decided,
Bali décider.
if you need to see change,
Kama unapenda kuona changement, inapendeza unabeba
you need to take a decision.
Mm.
decision.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Change does not fall like this, like manna in the desert.
Changement haiwezi kuanguka kama mana ndani ya desert.
You need to decide.
Inapendeza una décider.
You need to be determined to change.
Inapendeza unakuya na ile kiwi ya kuchanger.
If you don't want to decide to change, you'll never change.
Kama haupende kudécider juu ya wewe kuchanger, hautachanger.
Hallelujah.
Amen.
For you and I to change, we need a decision.
Juu ya weye na mie kuchanger, inapendeza tunabeba decision.
God always works with our will.
Mungu anatumika kufatana na mapenzi yetu.
Because he has given you and I the ability, the capacity to decide, to choose.
Na njo kwa maana alitupatia we na mie ile capacité ya kuchakula.
That's why you see some places, especially lepers,
Na kama unaona mafashi fulani, na kama tunatazama huu ugonjwa wa ukoma,
he always asks them, do you want to be healed? Do you want to be pure?
Juu ya kwamba uone changement, Mungu anapenda kuona ile volonté yako.
And that's the decision is waiting on your behalf.
Ile njo decision yenyewe ile iko ng'ambo yako wewe.
For you and I to change,
Juu ya wewe na mie kuchanger, inapendeza tunabeba decision.
we need a decision. You know that there are people, they can decide right now.
Na unajua kuna watu wanaweza wanadécider hapa sasa.
I